Hayawi hayawi sasa yamekuwa kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitazama kwa muonekano tofauti, haswa pale ambapo msanii huyo alikuwa analilia penzi la msanii mwenzake. Hapa namuongelea msanii wa Bongo Movie, lakini pia namuongelea msanii wa Bongo Flava. Huyu si mwingine ila ni Harmonize. Tunafahamu ya kuwa Harmonize amejaribu kila njia kuhakikisha anamrudisha Kajala. Tunafahamu wawili hao walisha date na mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano makubwa sana ambayo kwenye mitandao ya kijamii tu basi yalitrendi kweli kweli. Na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, basi huenda msanii huyo wa Bongo Flava, hapa namaanisha Harmonize, basi ameshamrudisha mwanamke huyo kwenye himaya yake. Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu msanii wa Bongo Flava Harmonize, kwenye Insta story yake ameshare video pale, na video hiyo kama unavyoitazama hapa na kuwekea vizuri kabisa, utaona msanii huyu tayari kamrudisha mpenzi wake huyo, kwani zile video anazoshare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story inaonyesha kabisa basi wawili hao tayari wamerudisha penzi lao, kwani ameweka video ikionyesha nguo zimepangwa vizuri kwenye kabati na anamshukuru bebi wake huyo Kajala kwa kumfanyia kitu kizuri, na tunaamini ni Kajala kwa sababu hakuna mwanamke mwingine ambaye amekuwa akimlilia kwa kipindi chote hichi. Hivyo ambaye atakuwa ameshare ujumbe huo na unakwenda kwake Kajala akimshukuru kwa kumpangia nguo, kwani yeye mwenyewe akumbuki mara ya mwisho ni lini aliweza kupanga nguo. Cha muhimu tu
I'm gonna say this louder. I don't remember my last time nimeona nguo zangu. Man, I'm gonna say this louder. I don't remember my last time nimeona nguo zangu zimepangwa hivi. You understand? Feel me? Nataka kitu kimepangwa ni vizuri. Unaona bana. Look at this. Look at this. Man, life has changed completely. I'm a new man now. Thank you, baby.
basi hakikisha umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili pale utakapoweka habari nyingine huwe wa kwanza kuzipata. Kumbuka pia tunapatikana YouTube kama Msasa Media. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.